E bana, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ni trending na heading kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Kajala kumunfollow Harmonize, lakini pia na kuweza kufuta ama kuziondoa picha zote ambazo alikuwa amezipakia kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo alikuwa yuko yeye pamoja na Harmonize. Tunakumbuka kwamba ili penzi lilitupa tabu sana na watu wakawa wanazungumza wanasema wamuombe Mungu sana lisije likafa mapema ama wakashindwa kuendelea mapema kwa sababu walitusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii. E bana, kiukweli kwa sasa hivi imekuwa ni gumzo tena. Ukiingia kwenye page ya Instagram ya bidada Kajala, basi ukiona msearch Harmonize pale kama mmoja kati ya follower wa bidada Kajala, huwezi kukuta, unakuta tu no user found, ambao sisi sasa inatupa wasiwasi na mashaka kuamini ya kwamba ili penzi lilokuwa limetaradadi, penzi ambalo walinunuliana nyumba, wakanunuliana gari na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo walikuwa wanashare na sisi kila hatua ambayo wanaipiga, basi sisi tukaamini kabisa kwamba ili penzi haliwezi kufika tamati, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Mambo sasa hivi yamezidi kuwaka moto, kumenuka, yani kwa sababu sasa hivi ndio hivyo, Kajala ameweza kufuta posti zote ambazo yuko yeye pamoja na Harmonize, hata zile posti ambazo alikuwa yuko yeye Harmonize pamoja na Paula ameweza pia kuzifuta. Na tukumbuke tu kwamba juzi kati ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa baba mtoto wake, tunamzungumzia P Funk, ambapo Paula aliweza kumposti babake, lakini akaweza kuposti na picha akiwa yeye babake na mama yake kipindi akiwa mdogo, na akaweza kuandika kabisa caption kwamba bado anampenda babake, lakini pia akatushare na sisi kwenye Insta story clip ya kwake akiwa na babake, ambapo walikuwa wameenda kama ni shopping kununua nunua vitu. Sasa akawa anashare jinsi gani ambavyo anazidi kuenjoy na babake kwenye sikukuu yake ya kumbukizi ya kuzaliwa. Na sasa sisi tukaendelea kupata picha kwamba kama tu tayari mambo yameshaanza kuwekwa sawa kati ya upande wa babake na Paula pamoja na Paula mwenyewe ambaye ni mtoto, na akasema anampenda sana babake, akamuisha happy birthday na vitu vingine vingi. Basi itakuwaje upande wa mama mtoto? Na tuliona pia katika ile clip ya video ama wakati Kajala alikuwa anasherehekea na yeye kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa kabla hata hajawa na Harmonize, tuliona kabisa kwamba alizungumza P Funk akasema yeye utofauti wake na Kajala hauwezi kumfanya basi akawa mbali na mtoto na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba ili penzi linaweza likaibuka, lakini pia kuna mengine mengi ambayo yanasemwa tu uko nyuma ya pazia, yaani ya kwamba yamkini ikawa ni kiki, kwa sababu tuliona Tembo yuko location ana shoot video, hatujajua ni video ya kwake ama ni ya msanii kutoka kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide, lakini tunaamini kabisa ya kwamba kama itakuwa ni kiki, basi hii kiki ni mbaya, kwa sababu vipi, kiki gani hii? Maana kiukweli alichokifanya bidada Kajala ni moja kati ya kitu ambacho kimetufanya sisi tushindwe hata kuamini kama hichi kitu ni kweli, na mpaka sasa hivi bado hatujaamini mpaka tuone naye posti ya Harmonize, lakini pia tuone kitu chochote ambacho ataweza kuzungumza Kajala. Basi tunasubiria aposti chochote kwenye Insta story, lakini pia macho yetu na masikio yetu pia yako active tukiwa tunasubiria lolote kutoka kwa Harmonize. Harmonize kwenye Insta story yake hajapakia kitu cha aina yoyote, lakini pia naye aliweza siku moja kupakia picha ikiwa inaonyesha mwanaume ambaye anachoma uwaridi lakini jeusi. Hatukuelewa lina maana gani, lakini alikuwa ameandika tu caption ya kwamba siamini kama ameenda. Sasa si tukaamini labda bado ana majonzi kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini sasa tunashindwa kuelewa imekuwaje. Ina maana amepata uchizi baada ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kututoka ama imekuwaje? Na vitu vingine vingi ambavyo bado sisi tunajiuliza, kwa sababu hivi ambavyo Kajala amefikia hatua ya kufuta posti zote za kwake pamoja na Harmonize. Sasa kiukweli sisi tumezidi kupata wasiwasi na tumeona kabisa kwamba yamkini kawa kuna mahali ambapo Harmonize alikuwa amekosea, kwa sababu Insta stories za Kajala zilikuwa zinajieleza, zile caption ambazo alikuwa anatupostia, zile quotes ambazo alikuwa anatupostia zilikuwa basi zinajieleza kabisa kwamba yamkini kuna kitu ambacho Harmonize amekifanya sio sawa. Alafu vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa Vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sana sana kwa upande sasa wa yeye hapo Kajala, tukaamini kabisa ya kwamba kiukweli mwanamke kama alivyoweza kuriposti ile posti ambayo Flavian Matata alikuwa ameiweka kwenye ukurasa wake wa Twitter, akasema kwamba mwanamke sometimes anabeba mizigo ambayo sio ya kwake. Sasa sisi tunazidi kupata picha kamili ya kwamba yamkini ikawa kuna mahali ambapo Harmonize ameweza kumkosea Kajala, na madhaifu ya Harmonize tunaweza tukasema ni kutokukiri ama kuomba msamaha, maana hata bidada Sarah ambaye ni ex wake, mwanamke wake, aliweza kuzungumza akasema ya kwamba yamkini kitu ambacho kinamfanya Harmonize azidi kupoteza mengi ni kushindwa kujishusha ama kuweza kuwathamini wale watu ambao wamemuunga mkono, lakini pia kuthamini wale watu wake wa karibu ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kumfanya akazidi kupoteza mengi. Yamkini ikawa ni kweli akazidi kupoteza mengi kwa sababu tumeona uhalisia ni kwa namna gani ambavyo Insta story zile quotes zilikuwa zinajieleza kutoka kwa Kajala, lakini sasa mpaka kufikia kuweza kumunfollow Harmonize na kuweza kufuta posti zote ambazo alikuwa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zilikuwa yuko yeye pamoja na bidada Kajala. Kiukweli sisi tunapata mashaka na wasiwasi zaidi, ila tunatamani tujue mengi na mengi zaidi kuhusiana na ili penzi ambalo lilikuwa liko hot, liko fire, penzi tashtashi. Sisi tukawa tunasema kabisa kwamba ise hawana tufanye tuone kama sisi hatupendwi, watu wanaona wivu, watu wakawa wanazungumza sana, na watu wengine wengi wakawa wanajaji tofauti tofauti kuhusiana na vile ambavyo mapenzi yalikuwa yametaradadi, bata kila siku, vacation kama zote. Bidada Kajala ikaonekana kabisa kwamba hapa amekamatika kwa sababu haijawahi kutokea, lakini watu mbalimbali wakawa wanajaji tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba Kajala ni mwanamke ambaye hawezi kutulia kwenye mahusiano na mtu mmoja, lakini watu wengine wakawa wanajaji wakasema kabisa kwamba yuko kwa ajili ya benefit, hizo benefit zikiondoka basi anambwaga na vitu vingine kama hivyo. Watu walikuwa wanazungumza kwamba Kajala ndiye atakayeondoka mapema kwa Harmonize, lakini huo ni utofauti. Tumeona Harmonize kama ndiye ameweza kujitoa kwa Kajala kwa sababu zile quotes ambazo Kajala alikuwa anaziposti kwenye Insta story basi zilikuwa zinaelezea zaidi ni vitu gani ambavyo anavifanyia Harmonize, na kuhusiana basi na yale maneno ya watu kwamba Kajala basi itakuwa yuko kwa Harmonize kwa ajili ya benefit. Kajala pia naye aliweza kuweka quote kwenye Insta story kabla hata haijafikia hii hatua ya kuweza kumunfollow Harmonize na kuweza kufuta posti zote kati yake yeye pamoja na Harmonize. Ndio sasa tukaamini kabisa ya kwamba yamkini Kajala ndiye kafanywa hivyo na Harmonize na wala sio Kajala kumfanyia Harmonize. I say haya mambo ni mazito, lakini sisi tunatamani tuone mengi zaidi na hatutamani iwe ni kiki, tunatamani iwe ni uhalisia ili tuweze kujifunza jambo. Mimi nimekusogezea hiyo story kuhusiana na bidada Kajala kuweza kumunfollow Harmonize, lakini kuweza kufuta picha zote na zile posti zote ambazo alikuwa amepakia kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa yeye pamoja na Harmonize pamoja pia na Paula. Yani ameweza kuclear kila kitu ambacho ukiingia kwenye akaunti yake basi ulikuwa unakikuta kinamhusu Harmonize. Alichobakiza ni kimoja tu, ile clip ya video ya Ibra ambayo aliweza kuposti ili kumsapoti, ndicho kitu ambacho ameweza kukibakiza kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini vingine vyote basi ameweza kuvifuta. Hii tunasema ni hatari na nusu, lile penzi tayari jini mkatakamba ameshaliingilia. Mimi ni Tatiana wako Aniana, cha muhimu hakikisha kwamba unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia comment yako ni ya muhimu chini ya clip hii ya video, una subscribe na turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.